Zeni kama bata la msanii Irene Pancras Uwoya limekuwa kubwa sana baada ya kutoka Dubai. Sasa hivi tukaona ametua Zanzibar, lakini sasa hivi yuko kwenye visiwa vya Pemba kwa ajili ya kuendeleza na bata lake. Hebu angalia video ya msafara wake huu ambao unatokea airport ukielekea hotelini anaofikia, alafu na wewe dondosha comment yako tuambie nini ambacho unajifunza kupitia kwa msanii Irene Pancras Uwoya. Jina langu ni Romy Jons, dunia imehamia kiganjani mwako.
Pleasure to have you with us.
Thank you so much.
I can see that, yes. Thank you very much. Very, very nice. A pleasure to you, us. Welcome. Karibu.
Asante.
Karibu.
Ni nini?
I'm Philip, the general manager. It's a pleasure to be with us. How are you? Good? So, how was the little trip? My goodness!
Was nice.
Huh?
It was pretty nice.
You had the massage in the forest, huh? And yes, it's, you need to win us. We are not easy to find.
Yeah, sure.
Yes. But I hope that you will enjoy the little place. We have,
Such a beautiful place.
yes, indeed, you know, we have,
Wow. This looks like a Santorini.
You know, well done, well done.
It looks like Santorini.
Because the owner, Mr. Ashok, is from Mauritius.
Oh yeah.
And he created
+255 Global Radio.
Oh yeah.
+255 Global Radio.
Yeah. Tunakata kiu yako ya burudani, habari zinafika bila utani, kwa michezo tunafika viwanjani. We are so global, tunatimba mpaka ndani. Plus 255, we give you so much vibe. Worldwide unatupata kupitia simu yako, iwe laptop utatupata hapo hapo. Ukiingia Google Play Store, App Store, you already know 255.
24 hours of non-stop anthems.
+255 Global Radio.